Tumepata bahati ya kutembelewa na mwekezaji kutoka nchi ya Saudi Arabia, mahali ambapo pia Mheshimiwa Rais alinituma nikaenda. Mwekezaji huyu anataka kuwekeza kwenye machinjio au kwenye kiwanda cha kuchakata nyama ili aweze kuchakata nyama hapa kwetu. Baada ya hapo aweze kuuza ndani, lakini pia aweze kuuza nje, hasa kwenye nchi yao ya Saudi Arabia. Saudi Arabia ni soko lililo kubwa sana kwa upande wa nyama, wanahitaji tani kama 700,000 kwa mwaka. Kwa hiyo mahitaji ni makubwa. Kwa hiyo kama matokeo ya safari ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akinituma, leo tumepata mwekezaji kutoka Saudi Arabia, Ndugu Abdalla amesema anataka kuwekeza kwenye kiwanda cha nyama na angependa kupata utaratibu unaotakiwa kufuatwa, na sisi tumemwelekeza aweze kukutana na watu wa TIC, lakini pia aweze kukutana na watu wa Wizara ya Kazi ambao wako chini ya Waziri Mkuu. Kwa hiyo baada ya kufahamu utaratibu na namna ambavyo sheria zetu zinataka ili aweze kufuata, yeye amesema yuko tayari kuwekeza kwanza kabisa kwenye kiwanda cha kuchakata nyama. Sisi Wizara ya Mifugo na Uvuvi tunapenda sana kuwavutia wawekezaji hasa kwenye viwanda vya nyama, kwa sababu bado tuna mali ghafi inayotosha kiasi cha ng'ombe milioni 34, lakini mbuzi tunao wengi zaidi ya milioni 20, kondoo zaidi ya milioni 8. Kwa hiyo tuna mali ghafi ya kutosha, lakini pia tuna nguvu kazi inayoweza kumsaidia kwenye mwekezaji kwenye kiwanda chake au kwenye uwekezaji wake vizuri, kwa sababu tayari tunao watu wananchi wa Tanzania wako tayari kufanya kazi. Lakini pia tuna gharama nafuu sana za kuweka uwekezaji wetu hapa na kuzalisha bidhaa anazotaka. Gharama itakuwa ni nafuu. Kwa hiyo kwa mwekezaji kwa kweli kuja kuwekeza kwenye nchi yetu itakuwa nzuri na itafaa, kwa sababu atawekeza, lakini yeye pia atauza, atapata. Lakini sisi pia kwa upande wa nchi tutapata pia. Kwa hiyo tunafurahi sana inapotokea kwamba wawekezaji wanakuja ili waje kuwekeza kwenye nchi yetu, kwa sababu tunajua sasa nchi yetu inaweza ikainuka. Nachukua nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu yeye ndiye ametaka nchi iweze kufunguliwa, tupate washirika wanaotoka nje ya nchi yetu, washirika wanaotoka ndani ya nchi yetu, lakini pia tuweze kupata uwekezaji mkubwa kwa ajili ya viwanda na sehemu zingine mbalimbali ambazo wawekezaji wanaweza kaweka ili nchi yetu iweze kunufaika.
I came to this country to look for the investment for any thing regarding for the agriculture, especially for the livestock, and also for any investment regarding the fishing, and also agriculture regarding for the open field like wheat, barley, yellow corn, and any kind of investment. We like this country, and this country is good for the investment. I really thank for him, his good meeting, and also open, he's open everything for the investment. I feel this is my second country, and I really encourage to do the investment in this area.
Tulikutana naye huyu kama wiki tu iliyopita na kumshawishi kwamba mahali sahihi pa kuwekeza kwa sasa ni Tanzania, naye akashawishika kulingana na mazingira tuliyomweleza, na kwa sababu imesadifu mimi nimekuja Tanzania of course kwa ajili ya shughuli nyingine za kiserikali, akaona naye ni vyema aje wakati huu huu. Kwa hiyo amekuja na tuna ratiba, tumekuwa na mazungumzo na Mheshimiwa Waziri wa Mifugo, mazungumzo ya kina kabisa, tukimwelezea fursa zilizopo katika sekta ya mifugo, na Mheshimiwa Waziri amemkaribisha na amemweleza utayari wa serikali kumpa msaada wowote anaohitaji, kama ni kuanzisha machinjio, kama ni kuanzisha maeneo ya kufuga samaki, kama ni kuanzisha maeneo ya kulima chakula cha mifugo, kama ni kuanzisha machinjio ya kuku, kama ni kuanzisha, yeye huyu bwana pia ana viwanda vingi tu, anatengeneza material ambayo hutumika kuhifadhia samaki.
Na amekaribishwa pia kwenye sekta hiyo na makampuni kama 11 na yote katika maeneo mbalimbali ambayo Tanzania inaweza kunufaika nayo, na ameonyesha utayari kuja kuanza kazi. Sisi kama ubalozi tutaendelea kwa karibu kwa kushirikiana na Wizara ya Mifugo kuhakikisha kwamba mwekezaji huyu anabaki nchini na kuchangia katika kutengeneza ajira kwa ndugu zetu wa Tanzania, lakini pia kuinua kiwango cha usafirishaji wa bidhaa nje.